Mimi naamini kabisa Loveness yupo kwa Amina.
Lakini una uhakika pale alipoingia ndio kwake?
Kwa muda kama ule hawezi kuingia sehemu ambayo sio kwake. Na hata jinsi alivyoingia bila hata kugonga hodi. Wewe sehemu sio kwako utaingia vup bila kupiga hodi?
Ah, inawezekana akata kwa rafiki yake, wamezoeana muda mrefu, unaingia tu. Mbona mimi hapa kwangu unakujaga na unaingia tu ndani? Eh?
Hata kama patakuwa kwa rafiki yake pia sio mbaya kwa upande wangu, kwa sababu huyo rafiki yake ataniambia anapokaa Amina.
Ah.
Vipi leo utanisindikiza twende tukafuatilie?
Ah, uko kwa Amina?
Eh.
Nitaangalia ratiba zitakavyokaa. Kwa sababu jioni kuna mission nilikuwa nataka nikafanye sehemu. Lakini anyway tutaona itakavyokuwa. Sasa tukaenda ama ukaenda tu wewe mwenyewe.
Basi sawa kaka, hakuna shida.
Kelvin, unajua umebadilika sana ndugu yangu. Yaani sielewi ni kitu gani ambacho kimekubadilisha ghafla. Umekuwa kuingia na kutoka nyumbani, hujulikani saa ngapi unakuja, unatoka saa ngapi, hueleweki. Una shida gani?
Hivi nikuulize swali moja. Baada ya dada wa kazi kuondoka, ni mimi ndo napaswa kuwa dada wa kazi, si ndio?
Sijakuelewa swali lako. Unamaanisha nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sio mlinzi wa hii nyumba. Sawa? Mimi sio dada wa kazi wa hii nyumba. Sawa? Mimi ni Kevin, mtoto wa kiume wa kwanza kwenye hii nyumba. Nafikiri nina haki ya kutoka na kurudi muda wowote naojisikia mwenyewe. Kila mtu amekuwa akiuliza juu ya mabadiliko yangu, juu ya mabadiliko yangu. Mbona mtafakari juu ya mabadiliko yenu?
Kwa hiyo Kelvin, unaona tunakosea tunapokuuliza. Tunakuuliza kwa sababu wewe ni muhimu kwetu, ndio maana tunakuuliza. Tayari umeshasema kwamba wewe ni kijana pekee wa hii familia. Kwa hiyo kwa nini tusikuulize sasa?
Wasiwasi wenu ni nini? Nikitoka sirudi?
Shida sio kurudi, shida unarudi saa ngapi? Sasa hivi kwenye meza ya chakula sasa hivi hauonekani, una shida gani?
Kendi, mimi ni mtoto wa kiume. Sawa? Navyotoka na mambo yangu nafuatilia. Sitoki tu ili mradi natoka. Sawa? Lakini pia mimi kula chakula cha humu ndani sio lazima. Mathalani nilipotoka nimekula basi. Njaa ikiniuma nitakula. Shida iko wapi? Eh?
Hivi unaona na majibu yako unaonijibu ni sawa kabisa?
Mimi nafikiri ungekaa na mama ukazungumza naye aweze kubadilika yeye kwanza. Kendi, mimi sioni kama hichi kitu wewe unakiona, eh? Kuna shida kubwa sana mama anayo. Mama yetu anathamini urafiki kuliko familia yake. Furaha ya marafiki zake anaipa kipaumbele kuliko furaha ya watoto wake. Sijui kama ushawahi kuliona hilo. Nafikiri mawazo yako na yeye ni mafupi, anaona tu mabadiliko yangu.
Sasa kaka unaanza kunikosea. Mawazo yangu ni mafupi, imetokea wapi hiyo? Eh?
Kendi, mimi nafikiri kama tumemaliza mazungumzo ungeniruhusu mimi nitoke. Na shughuli nyingi za kufanya na mambo mengi ya kufuatilia.
Sawa, najua una mambo mengi, lakini Kelvin, kama swala ni mama kuijali familia ya rafiki zake, tunaweza kuongea naye na akabadilika.
Hauna haja ya wewe sijui kutoka saa 6 urudi saa 12, hapana.
Mimi nimeshakwambia Kendi, na mambo yangu nafuatilia. Sawa. Lakini swala la mama kukaa naye kuzungumza naye, mimi nafikiri wewe una muda wa kutosha. Kaa uongee naye mama. Mwambie familia yake ina umuhimu kuliko urafiki wake. Furaha ya watoto wake ina thamani kubwa kuliko furaha ya marafiki zake.
Mke wangu, mtoto anasema kule anateseka. Kwani asirudi nyumbani?
Usitake kuniharibia. Arudi nyumbani kufanya nini sasa?
Kwanza desturi na mila zetu haziruhusu mtoto akae kule kabla hajaolewa. Kwanza tunajivunjia heshima. Kwa mfano, akirudi na mimba hapa, alafu muuaji akakataa kuoa, itakuwaje?
Hey, tena hapo ndo napotaka. Akatae, anaanzaje? Anaanzaje kukataa? Amtie mimba afu asimuoe. Mimi ndo nataka hata sasa hivi hiyo mimba ingie kwanza. Ndio itakuwa sababu hiyo.
Wazo langu mimi, bora tumchukue mtoto aje kukaa hapa, kwa sababu hata wao kule watapata nguvu ya kuharakisha harusi. Hata yule bwana wake vile alikuwa kule atafanya kila njia harusi ifungike.
Hivi unajua ukimtoa Tina kule akaja kukaa hapa ndo watamsahau. Kwanza ushambo huyo Kevi mwenyewe ampendi. Kuna nini sasa? Si ndio nimemrudisha nyumbani? Mimi namwacha kule kwa makusudi mazima, sio kwa bahati mbaya. Si unanielewa? Wale wazee kila wakitoka wakirudi wanamkuta pale Tina kajaa tele. Ndio anapofanya kazi yake ili mtoto huyo aolewe, mtoto, lakini ukimtoa ndo mazima. Tina arudi hapa ngo, anataka atabaki huko huko, ataki atabaki huko huko. Jamani.
Kwa hiyo mke wangu, unavyosema wewe, tumwache kule kule.
Abaki kule kule. Wakiwa wanamuona wale wazee wanapata pressure, ndio watafanya ndoa itakuwa haraka.
Haya, kama wewe umeliona jambo hilo linafaa, basi mimi mke wangu nakusikiliza, hamna tatizo.
Hey, tena nikukumbushe, naona ulisahau. Hivi unafikiri Tina akija kukaa hapa, alafu kukicha tunawapigia simu wale wazazi wake kule. Jamani, hiyo ndoa vipi huko? Huyo Tina anakuja kuolewa lini? Ah, Kevi anasemaje? Sasa wapi na wapi? Sasa hiyo si ndio aibu kabisa hiyo.
Sawa mke wangu.
Tunaonekana kama tunalazimisha mwacha akae huko huko huyo Tina.
Sawa, wazo lako mke wangu nimelisikiliza. Kwa hiyo tuwe na subira kwanza. Au sio?
Ndio. Kuna mambo bado kidogo tu.
Alafu mke wangu una akili wewe. Na mission tulioipanga hii ikitiki.
Mimi moyo wangu wa baridi sina hata wasiwasi, najua itatiki kabisa hii. Yaani itatiki kabisa. Wewe tu na pressure zako hizo.
Haya basi, nimekuelewa mke wangu.
James, naona kabisa umeanza kunogewa. Usije ukajisahau kama tupo kwenye mission hapa.
Kwa hiyo unamaanisha baada ya kukamilisha mpango wako utanibwaga, si ndio?
Sijamaanisha hivyo James. Ila tunajiachia sana. Alafu kile tunaanza kuja hapa kwako muda wote ule. Nyumbani kwangu hapafahamu.
Unajidanganya. Kevi kwa sasa hivi ameanza kukufuatilia. Na hapa ninavyokuambia tayari kwako anapajua. Na anahisi kabisa kwamba wewe unaishi na Loveness.
James, wewe umejuaje hayo?
Sasa swali gani leo unaniuliza na wewe? Kevi mimi ni rafiki yangu, ananiambia kila kitu anachokifanya. Juzi wewe Kevi hajaja kwako usiku?
Alikuja lakini sikumfikishia nyumbani, tulikutana tu mtaani.
Sasa mimi nimejuaje? Sasa baada ya wewe kuondoka, Kevi alikufuatilia mpaka mlangoni, mpaka unavyoingia ndani kwako.
Lakini sidhani kama atakuwa amemwona Loveness. Maana hofu yangu mimi ni yeye kumwona Loveness.
Amesema anahisi yupo kwako, ila bado hajamuona. Lakini ameahidi ataendelea kupeleleza. Kwa hiyo sasa hivi mimi mwenyewe nimeanza kuwa na hofu. Siku akija kwako kimya kimya, akinikuta itakuwaje? Kwa maana anavyojua yeye, mimi kwako sipafahamu.
James, inabidi tuongeze umakini sana.
Hasa wewe inabidi uwe makini sana, ujue kila kitu anachokifanya Kelvin ili tuwe salama.
Sawa. Acha niendelee kufuatilia.
James, ninachokuomba, hakikisha kila sehemu atakayokuwa Kelvin na wewe upo. Ila atakapotaka kuja kwangu kimya kimya, wewe unipe taarifa mapema ili nimfiche Loveness.
Sawa. Nitafanya hivyo.
Sawa, nakutegemea usiniangushe.
Ah. Hapo tu unajua kunimaliza wewe mtoto.
Ah, we. Mm. Ah, ah. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu, wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu, wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.
Loveness,
Kevi, umepajuaje hapa?
ulifikiri sitopafahamu?
Karibu ukae.
Loveness, unafanya nini hapa?
Hii ndo sehemu yangu ya biashara.
Na maswali mengi sana ya kukuuliza. Lakini tuanze na la wewe kuondoka nyumbani. Ilikuwaje mpaka ukafukuzwa?
Nimefukuzwa nyumbani kwa sababu yako Kevin. Mama yako alijua mimi natembea na wewe, na wewe ni mume wa mtu mtarajiwa. Hiyo ndo sababu ya mimi kufukuzwa. Cheni ulionipa ndio iliyothibitisha kuwa mimi natembea na wewe. Mama yako alivyoniona nayo ndio ikamfanya aamini kile alichokuwa anakiwaza.
Baada ya wewe kuondoka nyumbani, ulienda wapi?
Nilirudi kwa Amina.
Una uhakika ulirudi kwa Amina?
Ndiyo, na mpaka sasa hivi naishi kwake.
Loveness, siku zote nimekuwa nikiishi nikiamini kuwa ni mwanamke mkweli. Sikuwahi kufikiria kama unaweza kuja kuwa mwanamke muongo ama wewe ni mwanamke muongo. Imani yangu kwako ni kubwa sana Loveness. Naomba usiivunje hiyo imani nayo kuamini. Niambie ukweli, baada ya wewe kuondoka nyumbani ulienda wapi?
Nilienda kwa Amina Kevin, na mpaka sasa hivi naishi na Amina. Kwa nini uniamini? Na sababu gani ya kukudanganya? Mimi sina mtu yote wa karibu anaweza kunisaidia zaidi yake,
Malengo ya wewe kuamua kutafuta kazi na kuanza kufanya kazi nyumbani kwetu ilikuwa ni nini?
kwa sababu nilichoka kuwa tegemezi kwa Amina.
Kwa hiyo ulitaka kwenda kupanga mwenyewe, si ndio?
Hapana, nia yangu ilikuwa ni tu tunasaidiana majukumu, maana nilipokuwa sina kazi, yeye ndo alikuwa anabeba kila kitu.
Sawa. Sawa, nakuamini. Loveness, nimepata wakati mgumu sana kukutafuta. Kwa sababu nafahamu fika mimi pia ni sababu ya kufukuzwa nyumbani. Nilitaka nijue kama uko salama, lakini pia unaendeleaje. Swala la mawasiliano limekuwa shida sana baina yetu mimi na wewe. Na nafikiri hii ni kwa sababu hauna simu. Naona ni busara kama nitakununulia simu.
Hapana Kevin, sasa hivi nafanya biashara, nitaweza kulimudu hilo swala mwenyewe. Nipe muda mchache.
Sasa kama mimi nitakuwa na shida ya kuwasiliana na wewe itakuwaje?
Unapafahamu ninapokaa, lakini pia umeshapafahamu ninapofanyia biashara. Tutaweza kuonana tu.
Sawa. Nikusaidie kumenya viazi?
Ah, hapana, hamna, acha tu, nitaendelea mwenyewe, usijali.
Sio vibaya kama nitakusaidia. Angalia usije ukajikata. Kwa hiyo mimi nitakaa hivi bila kufanya kazi yoyote. Nafikiri ningekusaidia kumenya viazi wewe ungewasha moto.
Angalau usije ukajichafua.
Hata usijali.
Familia inanyanyasika mama. Sina raha, sina amani. Yaani kukikichwa hili, huyo Kevin yenyewe hanipendi. Mama sio kunipenda tu, ananichukia yaani kama tushaikuwa na ugomvi kabla. Mama, yaani naishi kwa watu wananyanyasika kama sina kwetu mama. Hivi ni kwa nini? Kama mtu anipendi, ni bora ni nyumbani.
Nisikilize tena. Nisikilize kwa makini kipenzi changu. Mimi sijakuweka pale kwa bahati mbaya. Nina maksudi mazima ya kukuweka pale ambayo baadaye itakuwa furaha kwetu. Haya mateso na manyanyaso yote yatakwisha. Wewe utakuwa malkia. Sio tu malkia ndani mwetu, malkia mpaka kwao, malkia wa kila kitu chao. Ninachokuomba mwanangu, ninachokuomba uwe mvumilivu. Hebu vuta subira kwanza, bado siku chache sana. Wewe endelea kujifanya mjinga ili tufaidi. Mama, mimi najua kila kitu kinachoendelea, lakini kuna kitu tunachokitaka ambacho kitakuwa ndio furaha yetu wote, mimi, wewe na baba yako. Mimi nataka kuwanyoosha wale.
Lakini jambo mbona nachukua muda mrefu? Mimi nazidi kuteseka kwa sababu wewe Kevin mwenyewe sioni hata dalili ya kunitaka. Yaani kila siku nagombana naye. Yaani kila siku ni ugomvi. Na ameshaniambia wazi kwamba mimi anitaka na mwanamke wake ambaye anampenda. Sasa mimi kubaki pale naona kama nalazimisha.
Hiyo lazima unayoilazimisha mimi ndio ninayoitaka. Sijui unanielewa? Unisikize kwa makini binti. Hiyo lazima hiyo mimi ndio ninayoitaka. Nataka ukae kwa lazima kwa sababu nina ulazima na maksudi mazima. Nataka ukae pale. Hakuna siku nyingi sana, bado siku chache tu. Hizi shida zako zote zitakwisha. Watakusujudia wale. Na hakikisha nitawanyosha mpaka watasema hiki nini. Hebu kwanza, hebu tulia kwanza. Mimi najua kila kitu unachopitia. Wewe ni binti yangu. Wale ni rafiki zetu. Najua kila kitu unachopitia. Usidhani kwamba mama akakutupa. Najua kila kitu, lakini mwisho wao watafurahi. Labda kama ulikuwa hujui, furaha yako wewe na thamani yako wewe ni kubwa kuliko furaha yao.
Sawa mama, acha mimi niwe mpole.
Wahenga walisema mvumilivu la mbivu.
Loveness, hivi ni kitu gani kinachomfanya Kelvin kila siku aje ofisini kwako?
Amina, kwani kuna ubaya Kevi akija ofisini kwangu?
Sio kuna ubaya, nijibu swali nililokuuliza.
Mimi nafikiri hilo swali ungemuuliza Kevi mwenyewe kwa sababu mimi sina majibu yake.
Loveness, ujue usinifanye mimi ni mtoto mdogo eh? Mimi ni mtu mzima ujue. Naona, nasikia na naelewa.
Amina, mbona unakuwa mkali rafiki yangu? Kwani shida iko wapi?
Kama unakumbuka vizuri, nilishawahi kuambia kwamba Kelvin ni mwanaume wangu. Lakini wewe unajifanya kiherehere kutengeneza ukaribu naye. Loveness, kwenye hili tutauana na kuapia kabisa.
Amina, mimi sitembei na Kevi. Hajawahi kuwa mwanaume wangu wala hajawahi kunitongoza. Sasa sielewi wewe hasira zako zinatoka wapi. Na hata yeye kuja ofisini kwangu, mimi sijawahi kumuita. Ni yeye mwenyewe ndo anayenifuata.
Loveness, Kevi sio mwanaume wa aina hiyo. Mimi najua kabisa wewe itakuwa kuna vitu vya Kiswahili umemfanyia.
Jamani, haya uswahili gani huu ambao mimi ninaujua nimfanyie Kevi?
Endelea hivyo hivyo kujifanya malaika kati ni shetani mkubwa.
Mimi shetani Amina?
Yaani nakwambia hivi Loveness, Kelvin ni mwanaume wangu. Na ukitembea naye ama zako ama zangu.
Lakini Amina, kama Kevi kweli angekuwa mwanaume wako, basi angekuwa anakufuata wewe na sio mimi.
Unaona majibu yako? Unaona majibu yako eh? Nakwambia unatembea na Kevi wewe.
Basi sawa. Mimi kiukweli siwezi kumzuia Kevi kuja ofisini kwangu kwa sababu hajanikosea kitu chochote. Ninachokuomba wewe, kwa sababu ni mwanaume wako, mkataze asinifate.
Una majibu ya jeuri eh? Lakini kaa ukijua jeuri da yake kiburi.
Mambo vipi? Leo tumekuletea application yetu ya Swahili Max inayopatikana Play Store bure kabisa. Ukiwa na application hii utapata series mbalimbali, movie pamoja na simulizi za kusisimua. Unasubiri nini sasa? Ingia Play Store, andika Swahili Max kisha download. Wewe ni familia yetu, tuna kila sababu ya kukupa kilicho bora.
We.
Namba yangu